Nini mimi wewe? Yaani kila ukija hapa uje kuondoka salama. Kila siku ukiondoka unaondoka na balaa. Hivyo unanitaka nini? Unanitafuta kitu gani? Haya, chenchi gani unaondai mimi wewe?
Yaani mimi nimetoa 10,000, nimekupa, nimetumia 3,000 tu. Unashindwa kunipa chenchi yangu, unaniambia unataka kunidhulumu, si ndio?
We, acha kunichanganya, umesikia? Hey, tena nakwambia hivi, uondoke hapa kwa usalama wako.
Yaani eti mara ngapi nakuja nanunua hapa watu wanakunywa? Eti bwana, mara ngapi nanunua hapa watu wanakunywa? Alafu leo hii mnakuja mnanifanyia nani kabisa? Mna yani
Dada za saizi. Kwema. Bwana samani, haujamuona mdada hapa amejifunga shuka hivi, afu amebeba nguo mkononi?
Ah, huyo kweli Tatu Mautiyai. Kwani kaka yeye mgeni?
Sikiza nikwambie wewe. Umeona huu mtaa wote, vijana wote kwa mikononi mwangu mimi. Sasa unataka kuleta balaa lako, mimi nakwambia kabisa nikita kelele mwizi umekufa, yani tutakuua.
Au vijana.
Utakauka.
Nasema hivi, hao vijana mimi siogopi. Waite, waite.
Oya, vipi dharau katika familia yetu?
Sikiliza. Mama yako nimempa 10,000. Nimekunywa pombe za 3,000. Eti sasa hivi ananiambia eti hivi nini jamani? Mbona siwaelewi nyie?
Yeah, mimi ni mgeni.
Kwa nini upoaje?
Yule mdada nilikuwa naye loji hivi, sawa? Lakini mimi nilikuwa bafuni naoga. Natoka na sijamkuta. Alafu ameniibia kila kitu, suruali ambayo ina waleti yangu, yani si, hapa unavyoniona ndo kama nilivyo, sina chochote.
Pole kakaangu. Mimi nitakusaidia napopatikana.
Nitashukuru sana dada.
Umefika. Ulitaka bibi Kahindi utakuwa umefika.
Haina shida. Sawa, nashukuru.
Oya, one time moja katika familia yetu sitaki dharau. Tena bi mkubwa wangu sitaki kumdharau.
Ah, hii nyumba kweli kiboko. Hii nyumba.
Oya, sepa. Sepa!
Hebu sikiliza kwanza. Mimi nimetumia pesa. Nimetoa pesa, nirudishiwe chenchi yangu. Ona sasa. Umekucha. Tatu Mautiyai. Ashaharibu tayari huyu.
We koma wewe. Muone kwanza. Unashindwa kujali familia yako kwa unakunywa mipombe kwa Mama Kahindi. Wanaona kula miogo ya kuchemsha kule.
Familia ngumu sana.
Mama, mimi niko ndani. Akija mtu atakuniulizia, mwambie sipo au mwambie unijui kabisa.
Mwanangu nenda nenda. Afu tumuone huyo mpuzi wa kuja hapa aje kutafuta huo msiba. Tutajua kama tunazika au tunasafirisha. Na we nenda.
Oya, ya kuhusu pita huko.
Nyumba kiboko.
Toa salamu mshikaji wangu vipi? Pita. Oya, bi mkubwa, watu kama hawa sio wa kuwaleta hapa.
Yeye mwenyewe tushampiga tayari. Ehe, vipi na wewe? Nikuongeze au hiyo bado inatosha?
Timbwili Timbwili Karibu Swahilini.
Yaani dada, kifua kinaniuma, yaani kimenibana jana usiku, sijapata usingizi kabisa. Yaani nilitamani nikuamshe, ila nimeshindwa dada yangu kukusumbua.
Pole mdogo wangu.
Asante.
Wandema, una shida gani?
Yaani mdogo wangu, mimi nimechoka kabisa ya maisha. Kila siku mimboga ya majani mpaka itaota tumboni. Yaani tunabadilisha tu, leo mchicha, kisamvu, mispinachi, yaani kero tupu.
Odi. Odi. Sasa.
Salama, karibu babangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, karibu sana. Hapa vinywaji vinapatikana, kuna pingu, kuna kangara, kuna mbege, kuna chang'aa. Hebu niambie wewe, yani kinywaji gani ambacho unahisi kwako ni laini nikuhudumie?
Samahani mama, mimi sijaja kwa ajili ya hiyo. Tatu Mautiyai nimemkuta.
Tatu Mautiyai?
Mimi maisha nimeachoka mdogo wangu. Ni bora hata mimi niolewe jamani.
Dada, maisha yanahitaji uvumilivu na subira. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona, natamani kuishi maisha kama maisha mazuri kama watu wengine wanavyoishi. Hii ni mboga mboga hii tunayokula kila siku, mimi mwenyewe sipendi, lakini navumilia kutokana kwamba sisi maisha yetu ndio haya. Lakini ipo siku Mwenyezi Mungu atatupa mwanga na sisi tutaishi maisha mazuri kama wenzetu wanavyoishi. Hivi unafikiri unavyonung'unika hivyo dada yangu, unavyosononeka, mimi mwenyewe najisikia vibaya dada yangu. He basi kuna muda dada yangu, jikaze dada yangu, jikaze. Mimi ndo nakutegemea wewe.
Hiyo subira mdogo wangu, tunaisubiri mpaka lini? Kila siku bati tunaziona tu kwa wenzetu. Kila siku nyumba ya jirani pale wanaolewa hivi, sisi tumekaa kaa tu hapa na maisha hivi.
Hapana, simfahamu huyo mtu.
Wewe si ndo Mama Kahindi?
Ndio mimi Kahindi. Kwani baba, ina maana mimi kuwa Kahindi basi ndo nimjue kila mtu hapa mtaani? Yaani wewe umeambiwa kama mimi nina huo umaarufu huo, yani nimjue kila mtu. Ni kweli ni mimi lakini simfahamu.
Mama. Hamna mama, ila mimi nimeibiwa, sawa. Mimi huyo Tatu nilikuwa naye loji, sawa. Ameniibia suruali yangu ambayo ina wallet ndani, ina hela zangu, ina kila kitu. Yaani ndo kama unavyoniona hapa sina chochote. Na nimeelekezwa, nimeambiwa nenda kwa Mama Kahindi.
Hapana mwanangu, mimi mtu hata simjui jamani, pole na matatizo jamani. La, dunia imebadilika mwanangu. Pole sana.
Sawa, nimeshukuru.
Haya, kwa heri. Hivi hawa hawajui watoto wangu eh? Bado watapigwa sana tu.
Mimi bwana hapana kwa kweli. Mimi nimechoka. Sijui Mungu hatuoni. Yaani wakati mwingine mpaka unakufuru jamani. Mpaka namuonea mwanangu Salmini huruma. Mimi nimechoka bwana.
Mimi katika imani yangu ninaamini kwamba maisha ni fumbo au maisha ni fumbo au fumbuzi, na ipo siku Mwenyezi Mungu atatupa.
Shadi ya mdogo wangu, nimekuita hapa na mazungumzo na wewe ni kutokana na matokeo yaliyotoka shule, na hayo matokeo ni kwa sababu ya mwenendo wa shule jinsi ulivyokuwa kwako. Kwa hiyo nimekuita hapa mdogo wangu kwa sababu kutokana na matokeo yako sio kwamba ndio mwisho. Nachohitaji wewe ni kuendelea na masomo. Nachohitaji ni kujitolea ili uendelee na masomo.
Yaani kakaangu hata usinisumbue. Kwa sasa hivi sitaki kusoma, sitaki chochote. Imradi najua kusoma, kuandika, kuhesabu, kuvuka barabara inatosha.
Ni kwa nini hutaki kusoma?
Kaka, mimi nataka kuolewa. Tena nataka kuolewa na mwanaume mwenye hela.
Nataka kuolewa?
Kaka, ndio hivyo, mimi nataka kuolewa.
Shadi, mbona umri wako bado sana na mambo ambayo unataka kuyakimbilia?
Kaka, akiwa na hela sitaweza kunyanyasika.
Atatupa mwanga, atatujalia. Tutakuwa na maisha kama wenzetu. Utapata mwanaume dada yangu, utaolewa. Na mimi pia naweza kupata mume nikaolewa. Tukawa na maisha mazuri kama wenzetu. Lakini tukisema tusononeke, na kwa dada yangu sio vizuri. Yaani natamani hata siku moja tu tupate hata mwanga tukaishi maisha ya mjini. Lakini ndio hivyo. Tuko hapa kijijini.
Mimi nimechoka mdogo wangu, haya maisha nimeyachoka, nimeyachoka.
Dada, sasa hapa nilikuwa naomba malizie hizi mboga kuzichambua. Mimi naenda kukoleza jiko kwa jikoni.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nimechoka jamani, basi tu nifanyeje?
Tutajenga familia yetu.
Utajengaje familia?
Sitaki kusoma.
Zisikuchanganye hizo hela Shadia, nachohitaji wewe usome. Sijui umenielewa? Haya mambo unataka kuyakimbilia wakati wake bado.
Kaka, ni mwanaume mwenye hela. Nataka na wewe ni mwanaume mwenye hela. Tujenge familia yetu. Nataka nisisome, yani nilipoishia ndo hapo panatosha. Mradi najua Kiingereza kakaangu. How are you mimi hazinikwepi. Nazijua.
Kusoma sio tatizo, kujua kusoma Kiingereza, kujua kusoma sio tatizo. Nachohitaji wewe ni kuendelea kupata elimu zaidi. Unachotaka kukikimbilia kwenda sijui uolewe, sijui ufanye nini, hayo wakati mambo hayo bado wakati wake. Sijui umenielewa, kwa sababu naelewa kabisa kwamba hapo sasa hivi ulipo ukiolewa utaenda utanyanyasika.
Yaani mimi hapa nitakuwa sikopeshi tena kilabuni kwangu, kwa sababu nyie nimewakopesha wiki nzima sijawaona hapa. Haya, mlikuwa wapi? Na mnajua kabisa kwamba hela zangu mnazo, mnataka mimi kilabu nifunge? Na wauliza nyie, mlikuwa wapi wiki nzima sijawaona? Ndio kwanza mmekuja leo na hospitali mmekuja kukopa.
Kwani wewe tuelekeze mara ngapi? Sema kwamba tulikuwa tumetoka tumeenda kufanya kazi. Wewe usichelewe ni. Kwanza naambia kwanza nadai shilingi ngapi kwanza?
Itakuwa 3500.
Au vipi? Bali.
Na mimi hapa.
Unipe yote. Wewe hapo wewe na hiyo itakuwa shilingi 4500.
Ah, nitakupa baadaye hela yako.
Kaka, alioanzisha elimu yuko wapi? Swali, alioanzisha elimu yuko wapi? Mimi nilipoishia ndo hapa hapa natosha kakaangu.
Shadia mdogo wangu, wanaume mimi nawafahamu vizuri sana. Nawajua vizuri sana. Hata mimi hapa nilipo ni mwanaume. Kwa hiyo nachoelewa kabisa kwamba wewe utaenda utanyanyasika tu kwa sababu hutokuwa na elimu. Wewe mwanaume utampata mwenyewe atakunyanyasa mdogo wangu. Chokusihi mdogo wangu usome. Nachokusihi na kuomba sana usome. Lakini sidhani kama kuna jambo lolote zaidi ya kusoma. Hayo mambo unawakimbilia hayo wakati wake bado sana. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Nilipe jamani.
Kwanza na watu hawana hela tunapokuja hapa, hata moja hatuelewi, si unajua zile. Sema tunakugea sio.
Shida nyie mnakaa kimya sana. Pigeni basi hata simu. Makaindi, si tuko huku bwana tunapambana, usijali hela yako tunakuletea. Mimi nakuwa na amani ya moyo, najua sasa kwamba wateja wangu wanapambana wapate hela waje kunilipa. Mkikaa kimya mimi sasa naelewa nini? Najua mpo huko.
Waambie, lakini mi na wewe Mama Kahindi najua tudaiani, tumemalizana.
Ah, we mteja wangu mpole na kujua.
Tumalizana. Kwanza aliokuonyesha jana kalipa.
Ah, ile jana sikalipiwa.
Mama, sielewi hapa, nahisi njaa kinoma mpaka uvumilivu unanishinda.
Ai, huyu naye. Sasa chakula sikipo ndani kwa dada zako wamepika. Na wamekuwekea chakula kwenye hotpot, ugali na dagaa upo. Haya, nje inauma chakula hujakiona.
Alafu mama wewe unakuwa kama vile unijui mwanako. Kwanza ina maana hujui kwa mimi mwanako silagi dagaa au? Mimi sio nikilaga dagaa huwa nasikia kichefuchefu. Ile unalijua sema tu unafanya kusudi. Ah,
Ila wewe mtoto wewe utaniua wewe. Haya, chukua hela, rizika wewe sasa.
hiyo sasa ndio uliosahau. Hapa sasa umefanya vizuri. Ngoja mimi nikapale zangu hata chips kavu. Mambo yawe bomba.
Kila chenye ndo kwanza nimelipwa sasa hivi hapa ndo naanza biashara. Kama sio mikosi kitu gani hicho?
Alafu Mama Kahindi, ngoja nikwambie kitu. Huyu mwanao kila siku nikijaga hapa na kuona unamdekeza dekeza sana. Huyu mwanao kashakuwa mkubwa. Ule umri aliokuwa nao sasa hivi Ni ya wewe kumtegemea yeye, so yeye kukutegemea wewe Mama Kahindi, au sio?
Ndio. Na kingine, yule mtoto wa kiume wa kike?
Wa kiume yule jamani.
Lakini nini? Anatakiwa atoke atafute kama sisi tunavyotafuta, natafuta tunakunywa kwa hela zetu. Lakini bado anatusumbua na anatusumbua.
Yule mwanao anatakiwa yeye akutegemee wewe, ndo mtegemee yeye, so yeye akutegemee wewe. Mwisho wa siku yule mwanao atakuja left flu, au sio?
Wewe mwache huruma sio malezi.
Nyie hamjui tu jamani. Mtoto kwa mama hakui. Yani hivyo tu yani, kwa sababu yani hata kama akiwa na ndevu awe na mvi yule bado mimi kwangu ni mtoto tu.
Huruma sio malezi.
Timbwili karibu.